Watu wengi wanajiuliza kwa nini jana Arsenal amekamia mchezo, ameingiza full mkoko dhidi ya Inter Milan. Bwana Arsenal nikwambie kuna kitu alikuwa anakikimbia ama kuna kitu Arsenal alikuwa anakiepuka. Unakumbuka msimu uliopita Arsenal mechi zake za second leg alimalizia away. Tutakumbuka mchezo dhidi ya Real Madrid, Arsenal alicheza nyumbani akashinda goli 3-0, akaenda Bernabeu akashinda goli 2-1, lakini pressure ilikuwa ni kubwa sana. Tutakumbuka pia mchezo dhidi ya PSG nyumbani, PSG akamfunga goli 1-0, akaenda ugenini akaenda akafungwa goli 2-1. Pia tuliona pressure ilikuwepo. Kwa hiyo Arsenal kwa safari hii anaikimbia ile pressure ambayo alikutana nayo kwenye kumalizia mechi zake za raundi ya pili away. Sasa sheria za UEFA ni kwamba mshindi wa kwanza mpaka wa nane wao watapata favor ya kucheza na wale ambao watatoka playoff. Lakini kwa wale ambao watamaliza nafasi 4 za juu, mchezo wao wa pili wa hatua 16 bora watamalizia nyumbani. Vivyo hivyo mchezo wao wa pili katika hatua ya robo finali pia watamalizia nyumbani. Hiyo ndio advantage ambayo watapata. Na wale ambao watamaliza nafasi 2 za juu, kwa maana kwamba mshindi wa kwanza na wa pili, faida atakayopata ni kuanzia hatua ya 16 bora mpaka nusu finali wao watamalizia nyumbani. Tukimaanisha mchezo wao wa pili katika hatua 16 bora wao watacheza nyumbani, mchezo wao wa pili katika hatua ya robo finali watamalizia nyumbani, na mchezo wao wa pili katika hatua ya nusu finali watamalizia nyumbani. Tunaona ni pressure, kuna namna fulani ambayo itapungua. Imagine Arsenal mchezo wao dhidi ya PSG maybe angecheza nyumbani ule wa pili, kuna namna ambavyo tungeona pressure ingepungua. Licha ya kwamba mchezo wa Real Madrid walishinda pale Bernabeu, lakini pressure ilikuwa ni kubwa, maana watu wengi waliamini kwamba wakienda Bernabeu Madrid anaweza akachomoa. Kwa hiyo Arsenal walienda kucheza ule mchezo wakiwa na pressure, lakini kama wangemalizia nyumbani pia inawezekano ule pressure ambao alienda nao Bernabeu pia ingekuwa imepungua. Hiyo ndio kitu ambacho uliona Arsenal jana aliweza kutia full mkoko dhidi ya Inter Milan na kucheza kama vile ni mtu ambaye anajitafuta, lakini alikuwa na uhakika tayari ya kufuzu. Na ukumbuke kwamba kwa sasa hivi kwa sheria ya UEFA timu zote ambazo zinashiriki zitacheza mechi 8, 4 away na 4 nyumbani. Na katika hizo mechi 8 tunaona kila timu imebakiza takriban mechi moja, na Arsenal ndio kinara wa kundi ambalo anashiriki, akiwa na maana kwamba Arsenal ana uhakika wa asilimia kubwa kumaliza katika zile nafasi 2 za juu, ambapo tutamwona kuanzia hatua ya 16 bora mpaka nusu fainali akicheza mechi zake za pili nyumbani. Vipi unaiona Arsenal akiwa bingwa wa UEFA msimu huu pamoja na kukimbia vikwazo vyote hivyo?